Lingine ndugu zangu, na taarifa kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, viongozi wa ngazi mbalimbali mnatumika kuwasimamisha wanachama, watu ambao mnahisi watakuwa ni tishio kwenu. Kuna watu wanasimamishwa wanachama ovyo ovyo tu huko chini. Ukiangalia sababu gani zimewasimamisha, ni mamlaka tu ya eneo husika, kamati ya siasa husika, sisi tuna mamlaka, wanafanya hivyo. Lakini ukienda kwa undani, wanaosimamishwa ni tishio. Ndugu zangu, namna ya kuchukuliana hatua ndani ya chama imeelezwa yote kwenye katiba zetu, kwenye miongozo wetu, kwenye kanuni zetu. Fateni kanuni na miongozo katika kuwachukulia hatua wanaokosea. Sio tu wimbi la kusimamishana kwa sababu huyu ni tishio kwa nani wetu wapo baadaye. Isiwe hivyo. Nilikuwa mkali sana na kamati ya siasa mkoa. Nikawauliza, yanapotokea hapa kamati ya siasa mkoa mko wapi? Wakasema wao wanatumia madaraka walio nayo huko chini. Lakini pamoja na madaraka mlio nayo, bado kamati ya siasa mkoa wanaweza kuja wakawasimamia na wakaangalia aliyefukuzwa, aliyesimamishwa, kuna haki au hakuna haki. Kwa ndugu zangu, hili nalo tutakuwa wakali. Msitupunguzie mtaji mapema hivyo, kwa sababu mkisimamisha watu sasa hivi, mkifukuza watu sasa hivi, kila mnayemfukuza ana ndugu jamaa na marafiki, watamuunga mkono kwenye nongwa yake aliyo nayo. Kwa nini mtengeneze nongwa sasa hivi? Hakuna haja kutengeneza nongwa sasa hivi. Uchaguzi uliopita, ndugu zangu, hizi ndizo fimbo tulizojipiga wenyewe. Watu wanatosha, tukaandika hawatoshi. Mtu anafaa alama B akapewa alama E, wengine wakakatwa tu ovyo ovyo, wakanuna, wakenda upande wa pili. CCM oye! Watu wengi walinuna wakenda upande wa pili, lakini wengine wakenda wakatuharibia. Lakini na hawa pia nao nataka niwaseme leo hapa, kama wewe ni mwana CCM kindakindaki, limekufika la kukufika, fuata njia ndani ya chama upeleke malalamiko yako. Kununa na kwenda kutuharibia chama sio suluhisho, sio suluhisho hata kidogo. Ukimwona mtu anafanya hivyo, wanachama wake unawalaki. Mwenye itikadi ya Chama cha Mapinduzi tunawajua wengi tu, wengi wenye itikadi ya Chama cha Mapinduzi wamefikwa na hayo, lakini walibaki ndani ya Chama cha Mapinduzi, tukaenda nao mkono kwa mkono, tukapiga kampeni mpaka pale tulipofika. Lakini wewe ukijiengua ukaenda kwengine, ukienda ukiharibu, wewe si mwenzetu. Na naomba sana watupieni jicho hao, watupieni jicho hao, na mkiwabaini tuwajue ni kina nani. Sisi kama chama tutashusha watu wa kuja kuwabaini, lakini kubaini kutaanza kwenu. Anzeni nyinyi kubaini hao ni kina nani na mtuambie ni kina nani.